Leo nakuomba ukajigombeze, kuanzia unapoingia kwenye gari mpaka unapofika nyumbani, jigombeze. Una tabia chafu. Hata nikikuita hapa hutabadilika, utanifanyia usanii. Lakini nataka ukajigombeze. Leo uko hapa, haujalazwa Ocean Road. Kuna watu saizi wako India wanatumia milioni 300, wanapambana na figo, kansa, kila kitu kwao ni giza. We uko hapa alafu una mipozipozi yako, yani mipozipozi ya ajabu ajabu, yani haujulikani. Ukajigombeze. Watu wako kwenye mashini, wanapumulia mashini. Watu wengine wako magereza saizi wanatamani wapate dakika 3 za uhuru nje ya hilo gereza. Hata waliingia ingiaje hawajui. Watu wanatafuta even 3 minutes of favor. Wewe una uhuru. Watu wanakula chakula kimoja kwa masaa, kama ni saa 9 ni mpaka kesho saa 9 magereza. Wewe una uwezo wa kula matembele hata kama hayana chumvi, ni ya kwako. Wewe una uhuru, una uwezo wa kufanya kazi, una uwezo wa kwenda popote unapotaka, una uwezo wa kusoma, una uwezo wa kutembea. Wengine wameshapoteza matumaini ya kutembea, wamepata accident, wanatembelea wheelchair. Wewe unayo nafasi, na kuomba ukajitie adabu. Nenda kajigombeze. Wengine mna uwezo wa kuzalisha, lakini ni mvivu, una usingizi kama usingizi wa mauti, hauamkagi. Kiumbe mzito, ubebe na mbereko gani? Haufai. Wengine mna tabia na unajua hiyo tabia ni chafu, lakini kila wiki unarudia tabia hiyo hiyo. Hiyo dhambi imekutesa kwa maisha yako. You know, kwenye jamii umekosa heshima, hufai. Hata wewe mwenyewe unajua, unajivalisha tu suti na kujitahidi kujionyesha kwamba umekubalika, lakini unajua tabia yako ilivyo. Kajigombeze mwenyewe. Nenda kajigombeze tabia ya kitapeli, ya kutapeli tu. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Nataka maisha, tafute Mungu.